Kwanza, walinda amani hawa kutoka Tanzania wameanzia kwenye shamba la mahindi na kumkuta mwenyekiti wa kikundi cha vijana waliowafundisha kulima kwa kutumia jembe la mkono na pia kupewa mbegu ya mahindi. Mamadu Daniel ambaye anaelezea mikakati walionayo baada ya kupewa mtaji wa elimu ya kilimo kutoka kwa walinda amani toka Tanzania anasema.
Ndokua ti MINUSCA laa aga titene amu maboko na e.
Kama unavyoona, mahindi yamestawi vizuri baada ya kuelekezwa na ndugu zetu walinda amani kutoka Tanzania. Tunashukuru sana MINUSCA kwa walinda amani wake wanavyoshiriki kutupa elimu ya shughuli za maendeleo.
Na sara na lege ti batango susu.
Hawakuishia hapo, walinda amani hao pia wakazindua ufugaji samaki kwa kikundi cha wazee, ambapo waliwapatia mbegu za vifaranga vya samaki zaidi ya 600. Na hapa mkuu wa kikundi hicho Franco Christopher anatoa shukrani zake kwa MINUSCA, anasema.
Shukrani zetu ziwafikie walinda amani kwa jinsi wanavyozidi kushirikiana na sisi katika maendeleo, na mkuu wao Luteni Kanali Amini Steven Mshana tunamshukuru kwa kutupa mtaji mkubwa wa kutusaidia kujipatia kipato. Tunaahidi kuendeleza vizuri mradi huu.
He said.
Baada ya kujiridhisha na juhudi zinazoendelea na vikundi hivyo, wakaweka pia jiwe la msingi kama ishara ya kuanza usimamizi wa ujenzi wa daraja la barabara ya mji wa Nasole ambayo ilikuwa imeharibika na haipitiki kabisa, ambapo meya wa mji huo Garbo Timothy katika hafla hiyo anashukuru TANBAT 6 chini ya MINUSCA akisema
Pour vous souhaiter la bienvenue dans la commune de Wakanda
Wanakijiji cha Nasole wamekuwa wakipata shida katika kusafiri kwa vyombo vya moto na wakati mwingine hata kwa miguu.
pour cette journée du lancement officiel du projet NEPAD rapide, financé par la MINUSCA pour la réhabilitation des ponts sur.
Wagonjwa wanapata shida kutoka kijiji jirani kuja huku kupata matibabu kwa sababu ya kukosa barabara. Lakini leo Tanzania chini ya MINUSCA wameamua kusimamia kutengeneza daraja hili kuungana njia na kurahisisha usafiri. Asante sana Tanzania.
Je vous remercie beaucoup.
kama alivyosema wahenga, baada ya dhiki faraja. Sasa ni sherehe na shangwe katika viwanja vya mji wa Nasole. Nikiripoti kutoka hapa Beriberati Mambere Kadei, mimi ni Kapteni Mwijage Francis Inyoma, TANBAT 6.